بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa na kwa taufiki yake kutujalia kuiswali swala hii ya subhi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ni wangapi ambao hawakuweza kuamka na kuja kuiswali swala hii ya subhi? Ima wengine ni wagonjwa hawakuweza, wana dharura hiyo. Wengine ni wazima, ni sheitani tu na nafsi zao zimewakandamiza wasiweze kuja kuiswali swala ya subhi. Kwa unapojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza ibada, una haki ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ili aendelee kukufanyia wepesi na hata na katika ibada zingine na katika neema zingine vile vile. Ahiba, tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dhawi al-Kitabi wa Sunna, leo tutaanza mlango wa pili. Thania, mlango wa pili, kitabu swala, kitabu kinachohusiana na swala. Wayashtamilu ala 15 baban, na ndani ya mlango huu kutakuwa na milango midogo midogo 15 ambayo inahusiana na swala. Albabu alawwal, mlango wa kwanza, fi taarifi salati, ni katika kuelezea maana ya swala, wa fadhiluha, na kuelezea fadhila za swala, wa wujubu salati alkhamsi, na wajibu wa swala tano. Kwa hiyo huu ni mlango wa kwanza ambao utakuwa unaelezea maana ya swala. Swala ni kitu gani? Hata mtu akikuuliza Ni nini maana ya swala? Utaweza kumjibu kwamba swala ni kitu gani. Kwa hiyo mlango huu wa kwanza utahusiana na maana ya swala, lakini vile vile utaeleza fadhila za swala, lakini pia utaeleza uwajibu wa kuswali swala tano. Awalan, masala ya kwanza, taarifuha, maana ya swala. As-salatu lughatan, swala kilugha, ad-du'a ni kuomba. Maana ya swala kilugha ni kuomba. Unapokuwa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, uko ndani ya swala, uko ndani ya ibada. Hii ni kilugha. Wa shar'an, na kisheria, ibadatun dhatu aqwalin, swala ni ibada yenye maneno, wa af'alin, na yenye vitendo, makhsusatin, matendo na maneno mahususi, muftathatun bitakbir, swala huwa inafunguliwa kwa takbir, yani takbiratul ihrami, ile takbira ya kuingia ndani ya swala. Hapo tayari utakuwa umeshaingia ndani ya swala. Muhtatamatun bitaslim, na swala mwisho wake ni kutoa salamu. Kwa hiyo swala kisheria ni ibada yenye maneno na matendo mahususi, yenye kuanzwa na takbiratul ihrami na kumalizwa na salamu. Kwa hiyo hiyo ndio swala. Wayati tafsiluha fil abwab taliya insha Allah. Mwenye kitabu anakwambia na yatakuja maelezo yake kwa urefu katika milango itakayokuja hapo mbele. Thania, masala ya pili, fadhluha, ubora wa swala. Swala ina ubora gani? As-salatu min akidi arkani al-islami, swala ni ibada iliyotuliwa nguvu zaidi. Swala ni ibada ambayo imetiliwa mkazo zaidi katika zile nguzo tano za Uislamu. Baada shahadataini, baada ya mtu tayari ametamka shahada na ameingia katika Uislamu, baada ya kulinganiwa, baada ya kusikiliza mawaidha, baada ya kuelezwa kunako na utukufu na uzuri wa dini ya Kiislamu, akaelezwa kunako na uzuri wa dini hii, akaelewa, akaingia katika Uislamu, akasilimu. Kitu cha kwanza ambacho ni cha wajibu kwake yeye na cha muhimu na ambacho kimetiliwa mkazo ni kuhakikisha kwamba anaanza swala, anaanza kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal hiya umudul islami, bal swala ni nguzo ya Uislamu. Swala ni nguzo ya Uislamu. Waqad faradaha Allahu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na hakika Allah ameifaradhisha swala juu ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam lailatal mi'raji, siku alipokwenda miraji mtume sallallahu alayhi wasallam, siku mtume alipopanda juu mbinguni, huko ndiko alipokwenda kufaradhishiwa swala tano. Fauqa sab'i samawati, juu ya mbingu saba. Wadhalika dalilun ala ahamiyatiha, na hiyo ni dalili juu ya umuhimu wa swala fi hayati almuslimi, katika maisha ya Muislamu. Imekwenda kuchukuliwa mbali sana hii swala. Mtume hakufaradhishiwa hii swala akiwa hapa hapa ardhini, kama ambavyo ibada zingine anafaradhishiwa na Allah akiwa hapa ardhini, lakini swala ameifuata huko juu mbinguni, amekwenda kufaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaonyesha ya kwamba swala ni kitu muhimu katika maisha ya Muislamu.
Waqad kana idha hazabahu amrun, waqad kana sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama idha hazabahu amrun, anapopatwa na jambo, fazaa ila swala, anakimbilia swala, anakwenda kuswali. Yani anapopata jambo ambalo linamletea mawazo, linamletea huzuni, jambo ambalo si zuri, anakimbilia kwenye kuswali ili swala iweze kumuondolea mawazo mabaya, ili swala iweze kumuondolea yale ambayo yamempata. Waqad jaa fi fadliha, na hakika zimekuja dalili juu ya ubora wake. Walhathu alaiha, na mahimizo juu ya swala, ahadithun kathira, zimekuja hadithi nyingi. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, qauluhu sallallahu alayhi wasallama, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, as-salawatu al-khamsu, swala tano, waljum'atu ila aljum'ah, na Ijumaa hadi Ijumaa, wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratun lima bainahunna, ni kifuto cha madhambi yaliyopatikana katikati yake, majtunibatil kabairu, muda wa kuwa mtu anajiepusha na madhambi makubwa. Hii hadithi inatufahamisha ubora wa swala. Hii hadithi inatufahamisha faida ya swala. Miongoni mwa ubora wake na faida zake ni kwamba swala, mtu anaposwali swala tano, unaposwali kwa mfano hivi sasa umeswali swala ya subhi, hapa katikati kabla ya swala ya dhuhuri kuna makosa madogo madogo ambayo umeyafanya. Ukija kuiswali ya dhuhuri, yale makosa uliyoyafanya kati ya dhuhuri na subhi, yale makosa yote yanakuwa ni yenye kufutwa. Kisha unasubiri la asiri. Kama hapa katikati, kati ya dhuhuri na la asiri kuna vijikosa ambavyo vimepatikana patikana, vikosa vidogo vidogo. Ukija kuiswali la asiri, makosa hayo yaliyopatikana kati ya dhuhuri na la asiri yanafutwa na swala. Hivyo hivyo mtu anaposwali la asiri, hapa katikati wakati anasubiria swala ya magharibi, kuna baadhi ya vijikosa akavifanya, anaposwali magharibi makosa yale yanafutwa. Kwa hiyo mtu anayeswali swala tano, unaweza ukaja ukamkuta kwamba yeye kwa hakika hana madhambi, madhambi yake yamefutwa na Allah kutokana na zile swala ambazo anaziswali. Lakini vile vile kuna makosa mengine ambayo yawezekana hayakufutwa hapo katikati, akija kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, hapa katikati labda kuna vijikosa vilifanyika fanyika, vile vikosa vyote vinakuwa ni vyenye kufutwa. Lakini pia na Ramadhani hadi Ramadhani, mtu amefunga Ramadhani ya mwaka huu, hapo katikati labda kuna madhambi madogo madogo aliyafanya, inapofika Ramadhani nyingine yale madhambi yote yanakuwa ni yenye kufutwa na Ramadhani. Kwa hiyo swala tano zinafuta madhambi, Ijumaa inafuta madhambi, Ramadhani inafuta madhambi. Kwa hakika Allah anatupendelea kheri na Allah hapendi tukaingie motoni. Ni mtu mwenyewe tu aamue kwamba mimi sihitaji pepo, nahitaji moto. Allah hatokulazimisha kwamba ni lazima uingie katika pepo yake. Kama wewe hautaki basi, lakini kuna sababu nyingi za sisi kuingia katika pepo ya Allah na kuna sababu nyingi ya sisi kuepushwa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallama, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, araaitum law anna naharan bibabi ahadikum, mnaonaje lau mto wa maji unapita katika mlango wa mmoja wenu? Mnaonaje ikiwa mto wa maji unapita mbele ya mlango wa mmoja wenu? Yaghtasilu minhu Kulla yaumin, na anaoga kwa maji hayo kila siku, khamsa marati, mara tano. Hal yabqa min daranihi shay'un, je, kuna uchafu utakaobakia katika mwili wake? Mtu ambaye anaoga mara tano kwa siku, hivi kweli mtu huyu atabakia na uchafu kweli katika mwili wake? Qalu, wakasema masahaba, la yabqa min daranihi shay'un, hakuna uchafu wowote utakaobakia katika mwili wake. Mtu huyu atakuwa ni msafi sana. Mtu anayeoga mara tano kwa siku, mtu huyu atakuwa ni msafi sana. Qala, akasema Mtume, fadhalika mathalu salawati alkhamsi, huo ni mfano wa swala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah subhanahu wa ta'ala anafuta kwa kupitia swala tano hizo, anafuta makosa, anafuta madhambi. Sheikh anasema wadaranu alwasakh, daran maana yake ni uchafu. Kwa Mtume anawaelekeza na kuwafundisha maswahaba zake kwa mifano. Wakati mwingine somo ili liweze kueleweka vizuri, unawatolea mfano. Kwa Mtume akiwa na maswahaba zake anawaambia ya kwamba hivi mnaonaje ikiwa mto wa maji unapita katika mlango wa mmoja wenu, na yeye maji hayo hakuyafanyia uzembe, akawa anayaoga kila siku mara tano. Akawauliza maswahaba, hivi mnafikiri kwamba mtu huyu kuna uchafu ambao unaweza ukabakia katika mwili wake? Hata kama ni wewe ungejibu hivyo hivyo kwamba hakuna uchafu utakaobakia kwa mtu huyu. Mtu ambaye anaoga mara tano kwa siku, mtu huyu atakuwa ni msafi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huo ni mfano wa swala tano. Allah anafuta kwa kupitia swala tano hizo, anafuta makosa, anafuta madhambi. Thalitha, masala ya tatu, wujubuha, wajibu wa swala, wa faradhiyatuha, na ufaradhi wake, ma'lumatun bilkitabi wa sunna, ni maalum, unafahamika, wajibu wake unafahamika kwa kupitia Qur'ani ya Allah na kwa kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani inatueleza kunako na wajibu wa swala, hadithi za Mtume zinatueleza kunako na wajibu wa kuswali swala tano. Wal ijma'i al-ma'lum min ad-din, na ijma'i, maafikiano ya maulama wa Kiislamu wameafikiana ya kwamba swala ni faradhi. Swala ni faradhi min ad-dini bidharurati, tena kwa dharura, kwa ulazima. Ni lazima Muislamu awe ni mwenye kuswali swala tano. Qala ta'ala, miongoni mwa aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa aqimu salata, nasimamisheni swala. Fi ayatin kathira, katika aya nyingi, min kitabi lai, katika kitabu cha Allah kuna aya nyingi ambazo zinaamrisha na kuelekeza kwamba Muislamu kuswali kwake ni lazima na ni faradhi. Waqala ta'ala, na amesema Allah katika aya nyingine, qul, sema ewe Muhammadi, liibadi alladhina amanu, uwaeleze waja wangu wale ambao wameamini, yuqimu salata, wasimamishe swala. Sema ewe Muhammadi, uwaambie waja wangu ambao wameamini wasimamishe swala. Kwa maana mtu ambaye hana imani hataweza kuswali. Anayeswali ni yule ambaye ana imani. Mtu ambaye hana imani hawezi kuswali. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, akitaja sifa za waumini anasema hakika waumini wa kweli ni wale ambao Anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao zinaogopa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wanaposomewa maneno ya Allah Qur'an, maneno hayo yanawazidishia wao imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yuqimuna as-salata, waumini wa kweli ni wale ambao wanasimamisha swala tano. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale ambayo tumewapa tumewaruzuku wanatoa kuhakikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inakwenda mbele. Baada ya kusema maneno hayo, Allah subhanahu wa ta'ala akasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa sawasawa. Kwa hiyo na hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, sema ewe Muhammad, kuwaambia waja wangu wale ambao wameamini, yuqimu salata, wasimamishe swala. Hiyo ni suratu Ibrahimu aya ya 31. Kwa ziko aya nyingi ambazo zinatuamrisha sisi kuswali. Ziko aya nyingi ambazo zinatuelekeza kwamba swala ni faradhi, swala ni lazima, swala ni wajibu kwa Muislamu. Wa mina sunna, na katika sunna, yani katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithu al-mi'raji, ni hadithi ya mi'raji, ile hadithi ambayo inaelezea safari ya Mtume kwenda mbinguni. Wafihi, na kuna maneno ambayo yanasema hiya khamsun wa hiya khamsuna, hizo ni swala tano lakini ndiyo swala 50. Tunafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoenda huko mbinguni akafaradhishiwa swala 50. Baada ya kufaradhishiwa zile swala 50, Musa alayhi salam baada ya kulijua hilo akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, umati wako ni watu madhaifu, hawataweza kuswali swala 50 kwa siku, hawataziweza. Rudi nenda kamuombe Mola wako akupunguzie. Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamuomba ya kwamba umati wangu ni watu madhaifu, hawataweza kuswali swala 50 kwa siku, naomba unipunguzie. Zikapunguzwa zikabaki swala tano. Baada ya kupunguzwa swala, zikabaki swala tano, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizo ni swala tano lakini ndio swala 50. Kwa maana ya kwamba unaposwali swala moja unaandikiwa thawabu 10. Ukiswali swala tano tayari utakuwa umepata thawabu 50, sawa na mtu ambaye ameswali swala 50. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili, qauluhu sallallahu alayhi wasallama, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, liman sa'alahu an shara'i alislami, kuhusiana na yule mtu aliyekuja kumuuliza Mtume kunako na sheria za Kiislamu, akamuuliza kunako na swala, akamweleza kwamba swala ambazo anatakiwa kuziswali ni khamsu salawatin fil yaumi wal laila, ni swala tano kuziswali mchana na usiku. Qala sailu, muulizaji akasema, hal alayya ghairuhunna, je, mimi nina swala zingine za wajibu ambazo si swala hizi za faradhi? Kuna swala zingine za wajibu ambazo si swala hizi tano? Qala, Mtume akasema, la, hapana, hakuna swala zingine za wajibu illa an tatatawwa, isipokuwa kama utaswali suna, lakini swala za faradhi ni hizi tano. Kwa hiyo hadithi hii inatufunza nini? Hadithi hii inatufunza ya kwamba kuswali swala tano ni swala la lazima kwa Muislamu. Muislamu anatakiwa kuswali swala tano. Watajibu salatu ala almuslimi albalighi alaqili, na ni wajibu kuswali swala tano kwa Muislamu aliyebale mwenye akili. Fala tajibu ala alkafiri, swala si wajibu, swala tano si wajibu kwa mtu ambaye si Muislamu. Wala saghiri, na swala tano si wajibu kwa mtoto mdogo.
Wala almajnun, na wala swala tano si wajibu kwa mwenda wazimu kichaa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, rufia alqalamu, imenyanyuliwa kalamu, an thalathatin, kwa watu watatu. Imenyanyuliwa kalamu, haiandiki madhambi wala haiandiki mema kwa watu wa aina tatu. Wa kwanza, anin naimi hatta yastayqidha, aliyelala. Mtu wa kwanza ambaye kalamu haiandiki, haandikiwi mabaya na wale malaika wala haandikiwi mema na wale malaika, mtu anapokuwa amelala. Mtu anapokuwa amelala haandikiwi thawabu wala haandikiwi madhambi kwa yale yatakayopita akiwa amelala. Wakati mwingine mtu amelala anaota ndoto za ajabu, ndoto mbaya mbaya mbaya, hawezi kuandikiwa madhambi kwa kuziota ndoto hizo, kwa sababu mtu aliyelala kalamu kwake imesimama, imenyanyuliwa. Wa anil majnuni hatta yufiqa, na mwenda wazimu mpaka atakapokuwa na akili. Mwenda wazimu, kichaa, chizi, mtu amechizika, huyu kalamu inasimama, haandikiwi madhambi na Allah wala haandikiwi mema mpaka akili yake itakaporudi kwa mara nyingine. Wa aniswaghiri hatta yablugha, na mtoto mdogo haandikiwi madhambi wala mema mpaka atakapobale. Kwa hiyo hawa watu watatu kalamu imesimama kwa wao, kalamu haifanyi kazi. Walakin yu'maru biha al-aulad litamami 7 sinin, lakini watoto wao wataanza kuamrishwa swala wanapofikisha umri wa miaka 7. Wayudrabuna ala tarkiha, na watachapwa na watapigwa kwa kuiacha swala liashirin, wanapofika umri wa miaka 10. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, murru auladakum bis-salah, waamrisheni watoto wenu kuswali. Wahum abna'u 7 sinin, nao ni watoto ambao wamefikisha umri wa miaka 7. Mtoto anapofikisha umri wa miaka 7 anatakiwa kuamrishwa swala. Kisha Mtume akasema, wadribuhum alaiha, na wachapeni wanapoacha swala. Wahum abna'u ashri, na wao wakiwa ni watoto waliofikisha miaka 10. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, anayaelekeza kwa watoto, anayaelekeza kwa wazazi, kwamba wazazi wanatakiwa kuwasimamia watoto wao swala, wahakikishe wawe ni wenye kuswali. Pale mtoto anapofikisha umri wa miaka 7 anatakiwa kuamrishwa kuswali, kwamba ni amri, anaamrishwa kwamba ni lazima ukaswali. Na amri hii inakusanya watoto wote, inakusanya watoto wa kiume na inakusanya na watoto wa kike vile vile, wote waamshwe kwa ajili ya kuswali. Na hasa katika swala hii ya subhi wanaamshwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, waswali. Mtoto wa kiume anaweza akaja akaswalia msikitini na mtoto wa kike anaweza akaswali pale nyumbani. Almuhimu ni kwamba watoto wanapofikisha umri wa miaka 7 wanatakiwa wawe ni wenye kuamrishwa kuswali. Kisha watoto wanatakiwa wachapwe wanapoacha swala, wanapofikisha umri wa miaka 10 hajaswali, anatakiwa aadhibiwe kwa sababu hajamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hajaswali anatakiwa kuchapwa. Leo ni nani ambaye amemchapa mtoto wake kwa sababu ya kuacha swala? Leo ni nani ambaye amemwadhibu mtoto wake kwa sababu hajaswali? Mtoto anaweza akaadhibiwa kwa mambo mengine, lakini mtoto hajawahi kuadhibiwa kwa sababu ya kuacha swala. Kwa hiyo mtoto mdogo anaanza kuzoeshwa kuswali anapofika umri wa miaka 7, anatakiwa awe ni mwenye kuamrishwa swala.
Ataizoea swala mpaka baadaye atakuwa ni mwenye kuswali, wala hautotumia nguvu na wala hautomchapa tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu atakuwa tayari amekwisha kuzoea swala. Lakini ukimwacha baadaye unakuja kumwamrisha na kumpiga anapofikisha miaka 10, hamtakuja kuelewana na wala hatokuelewa. Kwa hiyo mtoto anatakiwa kuanza kuzoeshwa kuswali anapokuwa amefikia umri wa miaka 7 kama anavyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walakin faman jahadaha, atakayepinga kuswali, anaambiwa swala anapinga, au tarakaha, au akawa ni mwenye kuiacha swala haswali, faqad kafara, huyu atakuwa amekufuru, huyu atakuwa ametoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wartadda an dini lislami, atakuwa ameritadi na ametoka katika dini ya Uislamu. Mwenye kupinga swala au mwenye kuacha kuswali, huyu atakuwa ametoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa ameritadi kwa kitendo chake cha kuacha kuswali. Yeye ni tayari kuswala, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyoko kati yetu sisi na wasiokuwa Waislamu ni swala. Tofauti iliyoko kati yetu sisi na wasiokuwa Waislamu ni swala. Faman tarakaha faqad kafara, yeyote atakayeacha swala kwa hakika atakuwa amekufuru, atakuwa ametoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika ni masala ya hatari kabisa mtu kuwa ni mwenye kuacha swala, mtu kuwa si mwenye kuswali. Unapoacha swala unakuwa umetoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe sio Muislamu. Na unapofariki hautakiwi kuoshwa, hautakiwi kuvichwa sanda, hautakiwi kuswaliwa, hautakiwi kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulikuwa ni tayari kuswala. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa uwe ni mwenye kuswali, usiache swala. Kuacha swala ni kitu kibaya, na adhabu za wewe kuacha swala, adhabu zake ni kali utakazokwenda kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Swala haichukui dakika nyingi, swala haichukui muda mkubwa. Swala sana sana itachukua dakika 5 mpaka 7, tayari umekwisha kumaliza kuswali. Kwa nini usisimamishe kazi zako kidogo ukaenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Unapofika wakati wa swala, heshimu kwamba umefika wakati wa swala, simamisha kazi zako, nenda ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki ipo iliyopangwa na Allah, imepangwa, kamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuacha kumwabudu Allah, wallahi ni swala la hatari sana. Utakuja kujikuta umebaki na jina la Kiislamu, lakini Uislamu wenyewe hauna. Kwa ndugu zangu katika imani, leo tumeanza kusoma mlango wa pili, ambao mlango wa pili unahusiana na swala, na tumeona mambo ambayo yanamwajibisha Muislamu, anawajibika kwenye nini, na tutaendelea inshallah kuelezana na kuielezea swala moja baada ya nyingine. Kwa leo tutakuwa tumefikia mwisho wa darasa yetu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.